Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ambayo tumekuwa nayo tukiifanya kila Jumamosi, iliyobeba ujumbe wa saa ya ushindi na kufunguliwa, ama ibada hii ya maombi na maombezi. Hasa hasa nimelenga kwa ajili ya kupata watu wengi wa Mungu toka maeneo mbalimbali na toka madhehebu mbalimbali. Ni ibada ambayo haifungamani na upande wowote wa kiimani. Kwa hiyo mnaweza kaona kwamba watu wengi wa Mungu wanakuja kwa ajili ya kufunguliwa. Na leo tumekuwa na neno ambalo limebeba sadaka ya ufadhili. Tumeona ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 10 hadi wa 24. Tunamuona mwanamke mjane wa Sarepta jinsi ambavyo aliweza kuifadhili kazi ya Mungu, na ile kazi ya Mungu ikaweza kuondoa mauti ambayo ilikuwa imeingia ndani ya nyumba yake ya mtoto wake. Na tumeona watu leo wengi wakifunguliwa, hasa ambao walikuwa wametupiwa nguvu za mauti, waka ambao walikuwa wamerogwa. Tumeona operation mbalimbali Mungu ameweza kupita. Lakini kikubwa zaidi hata hao wachache ambao wameshuhudia, lakini zaidi ya yote umeona huyu mama wa mwisho hapa ameweza kukabidhi hirizi. Ni mfanya biashara, lakini alikuwa anakwenda kwa mganga yeye na mchumba wake. Kumbe mganga akaona huyu mama ana nyota, alichokifanya ni kumtengenezea jini ili aweze kuchukua hela yake. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na hayo yote Bwana amemfungua, uganga umeshindwa na hirizi tumechoma moto. Ndio, umekuja lini kanisani hapa?
Nimekuja sasa hivi na Jumapili ya pili.
Ndio.
Nimekuja hapa kanisani, nilikuwa nasumbuliwa, yani naumwa, na nilikuwa na mchumba wangu akawa ananipeleka kwa waganga. Nilikuwa sijawahi kufika kwa waganga. Sasa nilipoanza kuumwa, yani nakuwa kama nachanganyikiwa. Sasa nimeenda hospitali, pressure inashuka kila siku asubuhi naenda kuwekewa drip. Nisithubutu kujipulizia. Yani nilikuwa na sasa hivi toka mwaka ulianza, sasa hivi na mwaka na miezi 8. Sithubutu kujipaka mafuta aina yoyote. Yani nikijipaka nawashwa. Yaani unavyoniona hapa saluni sithubutu kwenda. Biashara zangu zimekufa, nilikuwa na duka la nywele za wanawake limekufa, nilikuwa na Tigo Pesa zangu zote zimekufa. Kila nikikaa hapa nafanya biashara zangu, yani siamini hela, yani hata kama nikiona hela siamini hela, hela zangu zinaondoka tu. Nimefungua msingi wa viazi.
Kwa hiyo shida yako kubwa wewe ni nini?
Yani kuna kitu kiko hapa kinanikaba, yani kinanikaba, kinanikausha mwili. Sasa mdogo wangu akaniambia dada utakufa. Ndio tukana mdogo wangu mwingine sema leo hajaja. Mdogo wangu akaniambia dada utakufa, kitoe hicho kitu hapo mlangoni kipeleke kwa mganga. Mimi na rafiki yangu mchumba wangu tukaenda kwa mganga. Mganga akaniambia hii ni kinga, nije niweke katikati ya chumba changu cha kuingia sebuleni. Nikakiweka. Sasa mdogo wangu amekuja ameingia kule ndani tu yeye mwenyewe, yani analala mchana tu. Kila siku anasema anachoka, anachoka. Usiku tukilala tunakabwa, maana tunasikia mtu anagusa mlango wa
Pamoja na kuwa na hirizi hii mlikuwa mnakabwa.
Tunakabwa. Lakini sasa mimi kila nikisema nalitoa pale mlangoni nashindwa, nikisema nalitoa pale mlangoni nashindwa. Mdogo wangu ndo akaniambia dada twende utakufa. Kila siku nikikaa naumwa. Sasa mimi ni biashara yangu, yani sasa hivi mnapoona hapa sasa hivi.
Okay, sasa leo umeleta hii hirizi.
Amina, ndio mtumishi. Nimeleta, mdogo wangu aliniambia dada lete, nilikupigia simu jana.
Lakini wewe imani yako inasemaje?
Imani yangu ilikuwa yani ndio maana mdogo wangu ameniambia nilete, nikaleta hapa nakataa kabisa. Yani nilikuwa nimefungwa, nilipokuja hapa sasa ndo tukafunguliwa. Mdogo wangu ndo ananing'ang'aniza na mimi nikasema leo nalichukua. Sasa asubuhi wakati nalichukua kuna maji ya baraka alikuwa huko ndani, nikawa nalinyunyuzia kabla sijalichukua. Nimepiga maji hivi kalala hivi. Yani mlango wa chumbani kwangu ulikuwa nimesimama hivi, maana hii sindano ilikuwa imesimama. Baadaye nikaenda nikakuta imelala. Sasa nimelipiga maji hivi, baada ya kulipiga maji likalala. Sasa mtumishi, mimi nashindwa kuelewa, nikalichukua hapo. Baada ya kulichukua nimekuja niko kwenye gari najisikia vibaya naumwa, nikaliweka katikati ya gari hivi. Baadaye nimelikuta limeanguka chini. Nimekuja nimefika hapo nimekaa, nikamwambia mchungaji, nikamwambia mtumishi alikuwa amekaa pale mtendakazi, nikaliweka kwenye pochi.
Nimekaa kwenye kiti nasikia naungua, nasikia naungua.
Umeokoka tayari au ndo?
Bado sijaokoka mtumishi, maana
Aya, leo ameleta ilizi na leo anaokoka. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Wakati ilizi unapewa ikulinde, sisi tunalindwa na damu ya Yesu. Wakati yeye anaibeba inamtetemesha, sisi tunaibeba hatutetemeki. Tuliye naye ni mkuu kuliko ilizi. Inua mikono yako juu. Mama, rudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimeamua leo kuokoka. Ninakataa dhambi. Haya, wamo wa kutosha. Wahudumu, wahudumu. Haya, mchumba amempeleka kwa mganga, mganga akampa ilizi na ilizi imekuwa ilizi. Inua mikono kanisa. Leta hapa niombe. Inua mikono wana wa Mungu, tunamaliza namna hii.
Kinajifanya kina hela hiki, tutakiua.
Wewe ni nani? Wewe nani unataka kuua?
Nimetumwa.
Wewe nani?
Nimetumwa.
Wewe nani? Uliyetumwa wewe nani? Na kuapisha kwa moto kila ungamanisho la ilizi.
Hakuna. Okay.
Ilizi inaiteketeza. Wewe jini makata, umekataliwa leo. Subiani kunji, wewe anzura, kila aina ya jini uliyetumwa.
Kinajifanya eti boss lady, tutakiua hichi.
Sasa mnamwachia, mnamwachia. Naweka moto mara 7, achia. Wewe uliyetumwa kutesa, toka ndani, achia. Toka uchawi.
Atafanya nini?
Fedha yake na ilinyang'anya, mali yake mnarudisha, na wakaba kwa moto.
Aturudishi. Aturudishi Bwana.
Napiga ngome yenu, napiga utawala wenu, napiga nguvu zenu, ninawanyonga kwa moto.
Jamani, nanoweza jamani.
We mganga na aliyekuwekea uganga, ilizi naichoma kwa moto wa Yesu.
Jamani.
Nachoma na kuchoma mkuki, naichoma ilizi, naichoma ilizi.
Wewe usichome hiyo. Wewe usichome hiyo. Usichome.
Naomba moto na kiberiti. Leta moto na kiberiti, choma ilizi. Leta moto na kiberiti, kimbia.
Ay, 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 ay.
Leta moto na kiberiti, choma ilizi na mafuta.
Ay, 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 ay.
Kwa jina la Yesu.
Ay, ay, ay.
Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kama ulivyowekwa kwenye ilizi hii, ndivyo tunavyokuteketeza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Wewe usinishike kidole.
Inua mkono.
Kidole cha mpanga hicho.
Kidole cha malikia wa kuzimu na kuapisha kwa moto.
Wewe.
Mlimnyang'anya fedha huyu mwanamke.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Na kata mnyororo, achia. Falme ya giza ya Masoniki, toka ndani, achia mali yake. Kwa jina la Yesu. Mmechukua mikono yake mnafanyia biashara, na leo huyu ameamua kuokoka, hamtamuona tena. Fedha inaitwa, tajiri unaitwa, mali inaitwa, kila mlichomnyang'anya leo kinarejea. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila mmoja aseme amina. Mlete hapa chome ilizi. Inua mikono, tunaichoma ilizi kwa moto wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunachoma ilizi ya mganga na uganga wake. Tunamchoma mganga na uganga wake. Mbona uwaki moto vipi? Anateketea. Moto umewaka leo. Piga makofi. Moto, moto umewaka.
Moto, moto. Kwisha, kwisha. Mganga huko alipo anateketea kwa moto. Moto, moto. Moto wa Yesu. Moto, moto, moto. Moto wa Yesu. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu kabisa. Baba, tunakushukuru umetupa nafasi jioni ya leo na tunajiandaa kwa ajili ya ibada nyingine ya kesho. Bwana, umesema ibada ya kesho unakwenda kupandisha watu ngazi, na kila atakayeingia kwenye ibada ya kesho kampandishe ngazi. Wako waliofikiria Mungu haupo, lakini leo tumekuona. Nami naomba baraka yako iende na kila mmoja wetu anakotoka, anakoingia. Nami nakuinulia baraka na ulinzi, na neema ya Bwana iende pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.